Nilikuwa nimesahau. Kulikuwa na ule mchango wa Kamau. Anapitia leo jioni kuchukua. Sawa. Ehe. Ehe.
Kwa nini tunamchangia Kamau?
Si mke wake ni mgonjwa, imebidi aende hospitali.
Nyinyi wanawake mnakuwaga wagonjwa kila saa. Ni hizo dawa mnazomeza siku hizi.
Eti nini?
Hizi dawa na sindano za afya ya uzazi, hizi ndizo zinaleta hizi shida zote.
Matthew, ukiongea wewe unajisikia?
Mi nasikia hizi dawa huleta stress. Ndio maana mi hutumia njia yangu nayoiaminia ya kutoa nje.
I say hauko serious.
Haijawahi niangusha.
Bado tutaona itadumu kwa muda gani.
Nyinyi vijana wa siku hizi mnafaa mtumie akili kabisa. Haimaanishi kuwa mwanamke akipanga uzazi atakuwa mgonjwa. Tena yule mwanamke ambaye hapangi uzazi ndio anakuwa mgonjwa, sababu anazaa kwa kufuatanisha.
Aswa, si unaona sasa mke wa Kamau yuko na watoto wangapi? Watatu ndani ya miaka 3. Ah, saa zingine hata mwili huchoka.
Mke wangu anapenda kuzaa watoto wakifuatana.
Oh, hivyo ndo alikwambia?
Hapana, lakini
We, ukimuuliza utashangaa sana majibu yake.
Kweli, afya ya uzazi inafanya maisha ya wanawake kuwa bora. Na kama sisi tuna furaha, tutafanya maisha ya waume zetu yawe ya furaha.
Oi, wewe mfyatu watoto. Utachanga?
Wanaume wawajibikaji wanajali afya na ustawi wa familia zao. Ongea na mwenza wako kuhusu afya ya uzazi. Kwa maelezo zaidi, tembelea kituo cha afya kilicho karibu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.